Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna video ambayo bwana imeweza hapa kupostiwa na Wambea na kuanza bwana kudiskasiwa kwamba mbona jamani, by the way hii video nimetoka kuletea, lakini hapa naona Wambea wameenda deep kuanza kuidiscuss bwana kwamba Zuchu mbona ule ukaribu wake jamani na Diamond Platnumz sasa hivi hatuuoni tena, au ndo hivyo Tanasha Donna Oketch kashaharibu kila kitu, kashaharibu mambo. Unaona bwana, ukaribu hatuuoni na yale mahaba jamani ambayo alikuwa akipeana pale awali sasa hivi hatuyaoni. Kwa hiyo ndio maana watu wanahoji kwamba bwana, vipi hawa watu penzi kweli bado lipo au kama lipo lakini linaonekana labda kuna kashikashi ambazo linapitia, unajua zile ya mapenzi sometime hayakosagi milima na mabonde. Unaona bwana, hauwezi tu ukawa tambalale kila siku wewe ni kuseleleka tu, no. Kuna milima, kuna mabonde, kuna mitelemko, kuna nini. So ya unaona bwana, sasa hapa kama ambavyo tunaiona hiyo video, huyu hapa tu akaja akasema kwamba eti kapendeza. Anasema jamani, kuanzia juu mpaka chini, unasemaje muonekano wake? Ila amemuona Diamond Platnumz alivyo mbali na Zuchu. Yeye akaja akasema huyu msanii hanaga makalio kabisa. Yeye akaja akasema kwamba Watanzania kwamba Watanzania kwa kupenda weupe na makalio pu. Yeye akaja akasema kwamba aende Mloganzila. Yeye akaja akasema sema Kazuchu bwana ni kazuri bwana. Yeye akaja akasema sana tu, alafu umbo lake la kizungu hilo. Mashallah. Yeye akaja akasema we acha dhambi bwana za zahiri kabisa. Kwa sababu kwamba Zuchu hivyo viatu kwamba Zuchu hivyo viatu ila au basi ila mshike Diamond Platnumz sikio mwambie naweza kukuzalia mtoto kama yule wa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwani lazima awe kama wa Tanasha Donna Oketch, yeye azae wake afanane naye. Yakaja akasema sikwambie mtu post iliyopita ya mtoto wa Tanasha Donna Oketch misifa ilikuwa ni kibao, mtoto mzuri bwana, kajitahidi kwamba ajitahidi tu alai na yeye amzalie Diamond Platnumz mtoto mzuri vile. Yakaja akasema pia kwamba naona kama uzito wa buti sawa na uzito wake au macho yangu jamani. Yakaja akasema kwamba kapendezi, ila viatu vinaonekana vikubwa anaviburuza. Yakaja akasema kwamba nyuma na mbele ni nyuma. Eti nyuma na mbele ni nyuma. Kwamba nyuma mbele na mbele. Okay, anasema kwamba nyuma ni mbele na mbele ni nyuma. Yakaja akasema nasikia tu joto mimi jamani. Yakaja akasema kwamba viatu vizito anashindwa hata kutembea. Kwa sababu kwamba hujamjua Zuchu vizuri, anataka aonekane kwa Diamond Platnumz ni mwanamke asiye kwamba ni mwanamke asiye kwamba okay, anasema hujamjua Zuchu, anataka aonekane kwa Diamond Platnumz ni mwanamke asiyekuwa na mambo mengi. Yakaja akasema kwamba kajichubua afanane na Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba huyo tulikubaliana na Simba tunamchezea tu. Kwa sababu kwamba Zuchu unaenda katengeneza shepu, anasema shogangu, maana umenyoka sana. Yakaja akasema kwamba mabuti mazito maskini, kwa sababu kwamba najua lote hili jamani, anavaa full black. Yakaja akasema wako Arusha, acha ushamba bwana. Yakaja akasema boots in Africa and the heat, anasema kwamba I just don't get it. Yakaja akasema kwamba kuna siku mdoli utaamini upo kwa kwamba kuna siku mdoli utaamini upo kwa kuchezewa tu na sio kuaminika. Do. Yakaja akasema watu viatu vimemzidi kilo jamani. Kwa sababu kwamba tumshauri awai tu Mloganzila awe kati ya wale watu wa mwanzo. Anasema yeye pamoja na shoga yake Mange Kimambi. Yakaja akasema muhimu ni kulala kitanda kimoja, huo umbali wewe unataka wabebane. Yakaja akasema ila nyie bwana Zuchu kuvaa hajui kabisa jamani. Kwa sababu kwamba Mloganzila awai foreni kabla dokta hajachanganyikiwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto na nyota yake mjini hapa ndo mjifunze kila mtu na mtue. Huyu akaja akasema ila Diamond Platnumz anapenda kumkwepa Zuchu siku hizi kama kipindi hayuko kama kipindi cha nyuma. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Dazu haki kwamba Dazu akishakuja kuzaa watoto alafu akose kwenda mazoezi atakuwa na mwili kama wa mamake Malkia wa Mipasho. Kwa sababu kwamba Zuchu avae ni kabu, maana hapana isee. Yakaja akasema kwamba yupo kama herufi moja I. Yakaja akasema kwamba kwa maua mazuri na kipekee anapatikana. Okay, kwa sababu kwamba huyu ndo nini kutembea kama robot jamani, sijapenda. Haya viatu kama anasindilia, kwamba viatu kama anasindilia chuga, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba hampendi ila anaendeshwa na dawa na anafanya vile wanakomeshana, na anasema kwamba na anafanya vile wanakomeshana. Anasema Zari mwenzetu Zuchu yupo kama play game. Sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tukalia tu Zuchu bwana, tunazidiwa na kisigino cha kiatu alichokivaa. Anasema kwamba du jamani, kwani nimesemaje? Yakaja akasema ila Zuchu bwana kaswapa jamani. Yakaja akasema hamna kitu. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu jamani hajiangalii kwa kioo. Yakaja akasema viatu vimemlemea. Kwa sababu kwamba ila Zuchu ana kamwili kawakolea. Kwa sababu kwamba anaga damu ya nguo kabisa huyo. Ni kama Vani Mikoti tu. Yakaja akasema Mloganzila namuita huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu ana shepu nyie. Yakaja akasema kwani kiuno chake kiko wapi jamani? Kavaa mabuti ya kuzibua vyoo. Yakaja akasema kwamba Zuchu mimi nampenda hivyo hivyo. Yakaja akasema kwamba hiyo na huko nyuma Zuchu, kwamba hiyo na huko nyuma Zuchu, ila ushaingia mdomo wa sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuvaa sifuri kabisa huyo binti. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.